Tunaanza na Mheshimiwa Askofu Gwajima.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia huu mswada wa bima ya afya kwa watu wote. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe kama mwalimu wangu wa mambo ya siasa na kiongozi wangu, ninaomba nikubaliane kabisa na maneno uliyoyasema kwamba kwa habari ya mswada wa bima ya afya kwa Watanzania wote, Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, apewe maua yake. Asiyempa maua yake basi ana fitina binafsi. Lakini kwa habari ya mswada huu nasema tena, Mama Samia Suluhu Hassan apewe maua yake. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikubali kwamba upatikanaji wa dawa nchini umekuwa sana kutoka asilimia 62 Agosti 2022 mpaka asilimia 72 Agosti 2023. Kwa hiyo upatikanaji wa dawa umekuwa sana katika nchi yetu. Lakini pia nataka nikubali jambo moja, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba tumeongeza pia uhaba wa watumishi wa Wizara ya Afya. Mpaka sasa hivi tumefikia almost asilimia 50.4. Hii ndiyo sababu naendelea kusema katika swala hili la afya, Mama Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake wapewe maua yao. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 26.4 ya Watanzania ambao ni kama Watanzania milioni 15.8 wako kwenye umaskini wa kutupwa, na hii ni sawa na kaya milioni 3.600,000. Hawa wote kwa namna ya kawaida hawana uwezo kabisa wa kugharamia huduma za afya mahala wanapokaribiwa kwenda katika vituo vya afya au zahanati. Lakini pia asilimia 8 ya Watanzania ambao ni almost milioni 4 ya Watanzania wote ni watu walio kwenye ule umaskini uliokithiri. Ni almost kaya milioni 1.100,000 ni Watanzania ambao wako kwenye umaskini uliokithiri, hawana uwezo kabisa wa kulipa kugharamia huduma za afya wao wenyewe. Kwa hiyo naweza kusema hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, asilimia 85 ya Watanzania hawawezi kupata huduma ya afya inavyotakiwa kwa sababu ya vikwazo vya kifedha walivyonavyo. Naomba kudeclare interest, Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi ni mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 ibara ya 83 ibara ya 83E imezungumza kuisimamia serikali ili kuwapa Watanzania wote bima ya afya. Na kwa namna hiyo nataka nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na mawaziri wake, Waziri Ummy na msaidizi wake Mollel, kwa kuleta mswada huu bungeni ili tuupitishe. Mheshimiwa Naibu Spika, Shakespeare aliwahi kusema, mto hauwezi kunywa maji yake wenyewe, wala mti hauwezi kukaa chini ya kivuli chake wenyewe. Ndivyo walivyo Watanzania walio maskini wasioweza kumudu afya, wanahitaji kusemewa na sisi, hawawezi wakajisemea wao wenyewe. Kwa hiyo nataka kusema kwa uwazi kabisa, hatuwezi kuchelewa hata kwa dakika moja kujadili na kupitisha huu mswada wa afya ili Watanzania wote, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto, wapate bima ya afya na wao waweze kutibiwa. Wananchi wetu ni maskini sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Wananchi wetu wengi wanapoteza maisha kwa magonjwa ambayo yanaweza kutibika. Unakuta mtu anaumwa ugonjwa wa kawaida lakini hawezi kumudu matibabu na matokeo yake anapoteza maisha. Hapa ukifungua simu za wabunge, mbunge yeyote hapa lazima kwenye simu yake utakuta ujumbe au message. Anaambiwa na wapiga kura wa jimboni kwake, nisaidie fedha nikalipe dawa, au nisaidie fedha nikalipe hospitali, au nina maiti hospitalini nimeshindwa kuitoa kwa sababu ya huduma za nani.
Kwa hiyo hilo nawaomba sana wabunge wenzangu leo, bila kufumba macho, bila kupoteza muda, tupitishe na tujadili huu mswada wa bima ya afya ili kina mama wa Tanzania watibiwe, vijana watibiwe, wazee watibiwe na Watanzania wote kutoka mashariki, magharibi, kaskazini wapate mswada wa bima wa afya na Tanzania iendelee sawasawa. Mheshimiwa Naibu Spika, nimehudhuria misiba minne tofauti iliyobadili mtazamo wangu juu ya bima ya afya. Msiba wa kwanza nilihudhuria mahala fulani kule Bunju, nilikuta balozi mmoja amefariki, balozi wetu wa Shina, mwenyekiti wa Shina. Nilipouliza kwa nini, wanasema alikuwa hana uwezo, akaenda kwenye onekana na malaria, lakini akakosa shilingi 3,000 ya kununua dawa ya malaria. Alikuwa na shilingi 1,000 ya kupima kuona na malaria, hakuwa na 3,000 ya kununua.